Shalom, shalom. Jina langu naitwa Bishop Lilian Clement Baitan, ni askofu mwangalizi wa makanisa ya EPCT Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ameifanya siku adhimu kwetu, na kama kiongozi wa wilaya Ilala JMAT, mwenyekiti mwenza, tuko hapa kwa ajili ya shughuli yetu ambayo tunaitambulisha JMAT kwenye wilaya yetu ya Ilala. Na ukiangalia wilaya Ilala kama jiji, kwa hiyo tumeona sisi hapa Dar es Salaam tuwe wa kwanza kuweza kuitambulisha JMAT wilaya yetu ya Ilala.
Ndio. Jumuiya hii bila shaka imeanza kutokana na labda sababu fulani zilizotokea katika jamii. Nyinyi kama viongozi wa dini mkaona labda muanzishe jumuiya hii. Je, miongoni mwa vitu hivyo na maridhiano hayo ni katika upande gani labda?
Asante sana. Jumuiya yetu hii imeanzishwa ili kuweza kutatua migogoro mbalimbali na hasa migogoro ya iliyokuwepo kwa habari ya kuchinja. Tatizo limekuwa kubwa hata kufikiria watu kuwa na marumbano, nani achinje, nani achinje, hasa kwenye machinjio yetu makubwa ya taifa, nani achinje, Mkristo au Muislamu? Lakini kwa hekima kubwa ya waasisi wetu waliweza kukaa wanazuoni 200 wakiwemo Waislamu pamoja na Wakristo. Ikaonekana sasa chimbuko la kuchinja lilianzia wapi? Likaonekana chimbuko la kuchinja lilianzia kwa Ibrahim baba yetu wa imani. Ikaonekana Ibrahimu alipokuwa amepata mtoto ambaye ni mtoto kwa mke wake wa kwanza Hajiri, yeye alimfundisha kuchinja, na hatimaye baadaye Ibrahim alipata mtoto ambaye ni Isaka kwenye miaka mingi, na Ibrahim alimfundisha mtoto wake Ishmaeli kwa habari ya kuchinja. Kwa hiyo ikaonekana ni nani kwenye imani zote mbili aliyetangulia kuchinja. Tukaona Ishmaeli yeye yuko upande wa Uislamu na Isaka yuko upande wetu wa Kristo, yani kama mtoto wa ahadi. Ikaonekana sasa kwa yale makubaliano ya wanazuoni na kuangalia vitabu vyote viwili, ikaonekana Ishmaeli yeye alikuwa na haki ya kuchinja akifundishwa na baba yake Ibrahim. Kwa hiyo tuliliziana hivyo, na kwa kuwa sisi kuchinja sio ibada, kuchinja ni taratibu tu za kikawaida, lakini kwenye imani na machimbuko kuondoa migogoro, sisi tukaona tunayo damu ya Yesu ambayo imeweza kusimama hapo. Kwa hiyo tukaona ni haki kabisa Ishmaeli ana haki ya kuchinja kwa sababu baba yake aliweza kumfundisha habari ya kufanya ibada, habari ya kuchinja.
Ndio. Hii linaonekana swala hili la kuchinja bado lipo ama tayari limeshapatiwa mbadala kama hivyo, limeshapatiwa?
Swala hili halipo tena na malumbano hayapo tena. Tumekubali kuwa Waislamu watachinja mabucha yote, labda kwa nyumbani. Sasa mtu anaweza kafanya anavyotaka, lakini machinjio yote tumeweza kutoa Waislamu wapate kuchinja.
Kwa hiyo jumuiya hii bado ina nini kwa mfano, ina mipango na mikakati ya kufanya vitu vingi zaidi ama maridhiano? Kwa sababu hali inavyoonekana kwa nje, watu wanaona kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu na wa Kikristo hali iko vizuri. Labda wewe utuambie hali iko vipi kwa sasa hivi, japo kuna kitu kingine mnataka mlete katika meza yenu ya maridhiano ama kuna nini?
Si tu kuchinja, lakini maridhiano imejiongeza zaidi. Tunashughulika na migogoro midogo midogo ya makubaliano, kwa mfano mipaka, majirani. Na sasa hivi pia tumepewa jukumu na serikali kwa habari ya kengele, ya makelele, mziki, sauti ambayo imepita kiasi kwenye misikiti pamoja na makanisa. Na hiyo iko mezani kwetu, tunaifanyia kazi na tumekwisha kuianza na tunajiongeza zaidi, si kwa ajili ya mambo hayo, pia maadili kwenye taifa letu, kwa mfano ubakaji, wamama kunyanyasana, kunyanyaswa na vitu mbalimbali vinavyoondoa amani kwenye jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunasimama navyo na tumeshaanza kazi na kufanya kazi nyingi kwenye hilo.